Yes, ebana, Happy New Year wananchi. Mara baada ya mchezo dhidi ya Fountain Gate kutamatika, mnara wa 5G umerejea, mnara umerudi. Young Africans wakitembeza kichapo cha mbwa mwitu kwenye uwanja wa KMC Complex dhidi ya Fountain Gate FC, ambao kumbuka kuna mchezaji wao alitamba kwamba itakuwa ni mechi ya mazoezi. Mwisho wa siku imebadilika, imekuwa ni kilio kwa upande wa Mtenja Rubano. Mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile anatupitisha kwenye uchambuzi dakika 90 ya kile ambacho yeye amekitazama kwenye mchezo wa Young Africans wakishinda kwa kibabe, wakimaliza mwaka kwa kibabe. Kamdomo kamewaponza Fountain Gate, hasa Mtenja Rubano. George Ambangile anasema ni ile mechi ambayo kama traffic barabarani anaita magari ya upande mmoja tu. Ni jinsi Young Africans walivyoitawala kwa kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Walikuwa imara zaidi kwenye mipambano yao, hasa kuwania mipira. Walikuwa makini na pasi zao, walikuwa wanajua muda gani wa kuharakisha na muda gani wa kutulia kwanza na umiliki wa mpira. Idadi nzuri ya wachezaji wanaoenda kushambulia, wanapora mipira katika maeneo sahihi na muda mwafaka wa kufanya hivyo. Angalia hata goli la kwanza, turnover nzuri kweli kweli, ufanisi mbele ya goli. Kama sio makini wa John Noble, basi hata zaidi ya mabao 5 leo yalikuwepo. Position za Boka na Kibwana zilikuwa zinasaidia sana kufungua space nje na ndani kwa Pacome Zouzoua na Clement Mzize. Kivipi? Boka anakuwa kama winga, inamruhusu Mzize kuwa ndani katikati ya fullback wa kulia na beki wa kati wa Fountain Gate. Maana yake anakuwa karibu sana na goli kabla ya kubadilishwa nafasi kucheza namba 9. Kibwana Shomari anakuwa anaingia ndani mara kadhaa karibu na Aziz Ki, hasa kipindi cha kwanza na mara kadhaa kipindi cha pili, inaruhusu Pacome kuwa na space kubwa upande wa kulia. Fountain Gate wanajua kabisa leo acha ipite, wafikirie mechi nyingine. Mlima ulikuwa ni mrefu sana kwao na hawakujua wapi wanaweza wakajisaidia wenyewe na setup yao. Spaces nyingi wanaacha wakiwa nyuma, pia wana track runners wanachelewa kufika kwenye action za mpira. Wakiupata mpira mbele wanakuwa wachache kiasi kwamba mpira unapotea na kurudi kwao tena haraka zaidi. Aziz Ki playmaking anachagua position tofauti za kuwa huru kupokea mpira. Game yake inazidi kurejea katika ubora wa hali ya juu. Dickson Ambundo akiwa na mali anaitunza, lakini hana option nzuri mbele yake. Kibwana na Boka ni good game siku ya leo, wameonyesha performance bora sana. John Noble kapunguza idadi ya magoli, saves nzuri kadhaa ambazo zimeifanya Fountain was concede zaidi ya magoli 5. Game ya Mzize inazidi kuwa bora, hasa decision making. Mzize kila siku anazidi kuongeza kitu kwenye game yake, anakuwa mchezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans, japo unaweza ukamchukulia poa poa. Ana uwezo wa kucheza winga, ana uwezo wa kucheza center, center forward, ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto na kulia zote. Hii inaonesha ni namna gani Clement Mzize ana kipaji kikubwa kiasi kwamba Watanzania watakuja kumheshimu. Leo hii ametupia bao lake la 6 katika ubora wa hali ya juu, lakini pia tazama assist ambayo alipeleka kwa Pacome Zouzoua, na ndiye huyo huyo aliyetengeneza assist pia kwa Mudathir Yahya Abbas. Clement Mzize, Mtanzania si imbo, lakini ipo siku watasimama na kupiga na kumsalia kwa kile kitu anachokifanya. Pacome Zouzoua kila hisi angepiga hat-trick leo kama sio mahiri wa Noble. Dribbling na ufundi wake ni hatari kweli kweli. Anawafungua anavyotaka wapinzani, anawafunga anavyotaka wapinzani. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans. Watu wanashindwa kumuelewa kwa sababu Pacome ana skills, Pacome ana energy, Pacome ni mnyumbulifu zaidi. Kwa hiyo inampa uhuru zaidi wa mwalimu kuchagua amweke acheze kama kiungo wa katikati ama tokee pembeni, na anamuanzisha pembeni kwa sababu anakuwa anampa uhuru zaidi wa kutembea na mpira. Unajua ukicheza kama winga unakuwa unajua unatazama mapana zaidi ya uwanja na unakuta una uhuru zaidi wa kucut in, kwa maana unaingia ndani, unatokea pembeni, unakata kuingia, unakata eneo la uwanja, unaingia ndani, unakuwa una option nyingi za kupasia. Na ndio maana Pacome Zouzoua amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans, na leo hii ametupia mabao mawili. Gusa achia twende kwao, inazidi kulipa na intensity kwa kikosi cha Young Africans imerejea. Ule mnara wa 5G mnauona tena ukirejea kwenye hali ya ajabu, na kikosi cha Young Africans inakwenda kuwa miongoni mwa timu tishio kwenye ligi kuu ya NBC. Kituo kinachofuata kwa Young Africans ni kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kama Young Africans watakuwa katika ubora huu ambao wameonyesha katika michezo ya mwisho ya ligi kuu, basi TP Englebert Mazembe hakuna namna wanaweza wakapata matokeo ya sare yoyote kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 3 Januari. Kumbuka Performance ya Young Africans, Sead Ramovic anataka game ya speed kweli kweli, na alishawahi kuweka wazi kwamba kama huwezi kukimbia wewe haunifai kwenye kikosi changu, na ndio maana Young Africans imekuwa miongoni mwa timu ambayo inakimbia zaidi, inatengeneza space nyingi, lakini sasa hivi wameongeza ukatili katika eneo lao la mwisho. Wanafunga, wanakufunga na wanakufunga tena, yani unateseka na bado wanakufunga. Walianza kwa mateso msimu, lakini kwa sasa furaha zinazidi kumiminika kwenye kikosi cha Young Africans.